To my channel. And also press this bell icon.
Kwenye uwanja wa nyumbani ugenini ule wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ticha kwa
E bwana, kwema kabisa.
Chama huko. Man of the match, mechi mbili mfululizo.
Yule yule alomfukuzisha yule kocha. Yule kocha unajua kafukuzwa tangu juzi.
Ule kocha wa Yanga.
Walikuwa wanaona aibu. Sasa tukimfukuza leo huyu Chama ataonekana ndio sababu. Ticha. Leo kafanya vitu vyake tena mwamba Clatous Chota Chama. Hali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ingawa mechi zimeenda back to back to back, si ndio? Mechi ngumu tumetoka kucheza mechi tatu ngumu. Tumeanza na Yanga Zanzibar, tumeenda kwenye Muungano, tumekuja tena na Yanga kwenye ligi baada ya siku tatu. Leo tumecheza na JKT Tanzania. Ingawa mwenzetu amepewa na timu ya mwisho, sisi tumepewa na timu ambayo iko katika nini? Iko katika top 5. Lakini tumepata alama ngapi? Alama tatu na goli moja. Ni yule yule Chuma anachukua man of the match mfululizo. Mechi 10 zote zilizobaki man of the match atakuwa ni Chama.
Mechi 10 zote.
10 zote zilizobaki. Leo tumeanza mechi ya kwanza man of the match, mechi ya dabi ile man of the match. Huyu ndo Chama.
Pedro Gonçalves kafukuzishwa na Chama.
Asani nani anamfukuzisha? Chama. Maana ngoma imeanzia Zanzibar, itakuwa fukuzwa yule Zanzibar. Baada ya kulikosa kombe la Muungano. Wakasema bwana twende kwenye dabi kwanza tukamwangalie. Kwenye dabi Chama kafanya ya kwake tena. Umeelewa bwana? Ila acrobatic sio ya mchezo mchezo. Lakini kikubwa Chama amemfukuzisha nani? Pedro Gonçalves. Yaani Clatous Chota Chama. Vitu anavyofanya Chama, makocha wengi sana wanapata tabu na Chama. Chama ameshamfukuzisha Ibenge. If you remember, Simba na AS Vita 4-1 ile. Chama anawagaragaza, Ibenge akafukuzwa akanyang'anywa na timu ya taifa. Leo anamfukuzisha tena Pedro Gonçalves. Ni reality kabisa yule mwalimu wa Yanga. Sasa wewe atakwambia akafukuzwa kwa sababu amecheza KMC leo. Leo sikashinda. Sikashinda 1-0. Timu si inafatiki imetoka kucheza mechi kubwa. Wamecheza wamepata goli moja. Unamfukuzaje? Ina maana huyu kocha amefukuzishwa na Chama. Kuanzia Zanzibar Chama amemwandama tu. Mpaka anakuja naye pale Meja Isamuhyo, Chama anamwandama tu. Mpaka kocha wake maskini ya Mungu amefukuzwa. Ni Clatous Chota Chama ndio alomfukuzisha Gonzalo.
JKT ya leo sio ile ambayo ilifungwa goli 5 na Yanga.
Bwana, mimi ndo nashangaa. Leo vyuma vyote leo vimeenea. Lakini mechi ile wachezaji saba walikuwa hapo, walikuwa nje. Walikuwa na relax, wanacheza tu kama hawataki kitu. Lakini JKT leo ndio amecheza mpira. Amewapa Simba tough game. Lakini sisi tunashukuru timu yetu tunaijenga, tunajua dirisha dogo tufanye nini, dirisha kubwa tufanye nini katika kufanya maboresho nini ya kikosi chetu. Sisi tunapenda sana game intensity. Kwa wametoa intensity ya kutosha sawa kuelekea kwenye timu ya nini? Timu yetu ya Simba. Lakini sio ile iliyocheza na nini? Iliyocheza na Yanga. Ngoja watakutana tena kwenye FA, watakutana tena kwenye mechi ya ligi na Yanga pale pale. Utaona kitakachotokea.
Hebu la alama kwenye ushindi wa leo, unaona kabisa bado mnapambania ubingwa ambao Young Africans wanajinasibisha nao.
Ubingwa bado, kwa sababu kama mechi ya leo ukiangalia, kama umeiangalia vizuri mechi ya leo, penalti ngapi wamenyimwa KMC? Penalti mbili, sio anasema penalti mbili. Ina maana ile mechi ilikuwa inaisha Yanga anafungwa au chupuchupu sare. Kwa hiyo unaona timu ya Yanga ule ndio uhalisia wa mpira. KMC wameamua kutaka kujinasua kwenye kushuka nini daraja. Wameamua kupambana, lakini kocha maskini ya Mungu hakuwatendea fair. Umeelewa? Ndio anafungwa goli kimoja kile tena cha mdomo. Timu ya Yanga imechoka, wachezaji wamechoka. Pacome tunaona kachoka, yuko nje. Anacheza mechi tatu, yani Pacome kama gari la mkaa. Trip shamba, trip gereji. Umeelewa? Ndio wachezaji wa Yanga walivyo. Israel Mwenda naye kashakuwa gari la mkaa. Trip shamba, trip gereji. Mudathir ndio kama hivyo, ana nini? Anatumikia mechi ngapi? Mechi tatu. Kwa hiyo Yanga wanashinda tu, wenyewe wanajua matokeo wanayapata vipi. Na mimi najiuliza kwa nini wamfukuze huyu mwalimu? Wewe unajua sababu gani? Yaani ukiondoa hizi dabi, mpira mzuri upi sasa? Sasa unachezaje mpira mzuri na wachezaji design ile? Wewe unataka kula biliani hapo unaleta viungo vya kupikia wali maji. Unataka ule biliani, una vitunguu swaumu, una kotimiri, una mnaa. Una viungo vile vya biliani. Ukitaka kula biliani lete viungo vya biliani. Ukitaka kula pilau lete viungo vya pilau. Ukitaka kula wali nazi lete nazi. Sasa wewe unataka kula wali nazi, alafu unaleta maziwa. Si umeelewa?
Huwezi ukaupata mzuri mpira mzuri kama wachezaji wako sio wazuri. Simba leo unaiona mpira unapigwa, kuna Neo Maema, kuna Alassane Kante, kuna Gwe, kuna Haura, kuna Loemba, kuna Chama. Huwezi ukaona mchezaji kama Chama hapo usicheze mpira, au Neo Maema. Hawa ni wachezaji ambao wanajua kudistribute mipira. Ndio maana wana Simba wengi hawajui kazi ya Maema. Wanapiga kelele Maema mbona anaachwa dakika 90. Unaijua kazi anayofanya Neo Maema? Mamelodi ule mpira anaocheza ni Neo Maema. Ndio alipoupatia. Kwa hiyo yule ndio distributor. Ukiona Simba anapiga pasi 300, 400, ujue Maema yuko uwanjani. Chama yuko uwanjani. Alikuwa Chama. Lakini Chama ukishamweka katika majukumu anayofanya Neo Maema, timu ipige pasi nyingi. Chama tafsiri yake juu kule unampunguzia tena majukumu. Kwa hiyo Chama jukumu aloachiwa sasa hivi juu, ndio maana unaona anafunga. Tangu Neo Maema acheze, akabidhiwe majukumu ya kuichezesha timu. Yaani pass, yeye ndo anachezesha timu, playmaker, yani free roller. Tafsiri yake Chama anakuwa yuko free, akili yake inakuwa ndani ya box. Yeye kutoa assist au kufunga. Kwa hiyo Chama ndo majukumu aloachiwa sasa hivi kule nini kule juu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukapata mpira mzuri kama wachezaji wako sio wazuri. Lazima uwe na kariba ya wachezaji. Yanga alikuwa anacheza mpira mzuri kwa ajili ya mchezaji gani? Unamjua? Khalid Aucho. Umeelewa? Aucho ndo alikuwa mipango yote ya Yanga ya kupiga pasi nyingi ni Khalid Aucho. Hao wengine kuna Mudathir, Max Nzengeli ni kukimbia kimbia. Pacome akipata mpira ni kukimbia kimbia. Lakini ukitaka timu icheze uwe na wachezaji kama design ya nini? Ya Khalid Aucho, Aziz Ki, ambaye ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kuanza, anaweza. Umeelewa? Lakini Yanga tangu wamuondoe Aziz Ki ndio tatizo la Yanga lilipoanzia. Na huyu anayosema Yanga imeshuka, Yanga imeshuka wapi? Kwani Yanga mwaka jana kamaliza na pointi ngapi? 82. Mwaka huu akimaliza mechi zake zote anamaliza na pointi ngapi? Si 78. 82 tu 78 zinapakia pointi ngapi? Pointi 4. Hizi pointi 4 mwaka jana alizipata kwa Simba, alimpiga Simba nje ndani. Sio, umeelewa? Lakini mwaka huu Simba amegoma. Kapata sare mbili, maana yake kapata pointi ngapi? Kapoteza ngapi katika sita? Pointi 4. 4 ndio hizi ambazo Yanga wanazozipiga kelele. Kwa hiyo sio kama Yanga imeshuka kiwango. Yanga iko vile vile isipokuwa Simba imeimprove. Kamaliza pointi ngapi? Si vile vile sasa. Kwa kimataifa kamaliza vile vile na huku kwenye ligi ni vile vile isipokuwa Simba imeimprove ndio ilomzuia Yanga asipate hizo pointi 82. Kachukua 4 sio.
Wanasema baada ya Pedro Gonçalves wamtegemee Steve Barker. Nimemsikia shabiki mmoja wa Simba, Steve Barker hachezi mpira wa kuwafurahisha nyie Simba mpaka afukuzwe.
Ah wewe. Steve Barker yule yupo milele mimi milele daima. Yaani yule Simba Simba na yeye. Kwanza ni mwalimu ambaye anaipenda Simba. Ameingiliana na kacha ya Simba. Yaani mpira ili tunalopiga hivyo unaweza kumfukuza Steve Barker. Kwa kipi sasa?
Msikia eti Mchome anasema huyu kocha akicheza na Yanga anaonekana kama Guardiola, lakini akicheza na timu ndogo hamna kitu.
Kwa hiyo leo ile timu kubwa JKT
Timu ndogo anasema leo hamna kitu.
hamna kitu. Chuma moja hiyo. Mchome ni Yanga. Unaelewa? Yaani wao wamefukuza kocha wanataka kutupigia na sisi kelele. Sisi hatuko hivyo, sisi Steve Barker mpaka amalize msimu, akishamaliza msimu tunafanya tathmini kwa sababu yeye hajasajili, kaikuta timu kwa katikati, anaongezewa sasa wachezaji. Dirisha dogo kaongezewa watu. Dirisha kubwa anaongezewa watu wengine, anatengeneza timu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora. Yule ndio Steve Barker. Umeelewa? Mechi tatu. Si ndio? Mechi tatu na Yanga tumemfunga moja, tumesuluhu mechi ngapi? Mechi mbili.
Na moja mmesema
Na moja tumesulumiwa. Ina maana tumemfunga mechi mbili, kasuluhu mechi moja. Simba miaka mitatu alikuwa hajawahi kupata hata goli na Yanga. Lakini Steve Barker kaja tumepata goli ngapi? Tuna goli 3, pointi 6, pointi 7. Maana ile ya Zanzibar ile washasema yenyewe ni goli. Kwa hiyo hiyo ni pointi 3. Ukijumlisha ya tatu za Muungano 6. Ukijumlisha na sare ya juzi. Kwa hiyo pointi 7 goli ngapi? Goli 3. Umeelewa? Kwa hiyo sisi Steve Barker tuko naye, tunamaliza naye msimu na kwa sababu huu bingwa mimi najua ni wa Simba.
kwa msimu huu.
Huu bingwa msimu huu ni wa Simba. Wewe utakuja kuniambia mimi. Yanga imechoka. Umeona timu zinataka kushuka daraja. KMC ulitarajia atacheza kwa upinzani na Yanga vile? Timu zinapotaka kushuka daraja zinakung'ang'ania.
Yaani leo maiti ilikuwa imng'ang'anie mwoshaji, sema mwoshaji kachana na kiwembe kanzu yake.
Ndio.
Shehe aling'ang'aniwa hapa, kang'ang'ania. Kwa hiyo maiti ilimng'ang'ania mwoshaji, sema refari ndio alokuja kuamulia ule ugomvi kati ya maiti na shehe. Umeelewa?
Steve Barker jibi atawafikisha kwenye nchi ya ahadi baada ya tathmini na kuitwa wachezaji.
Yaani nakwambiaje, hatuna wasiwasi. Steve Barker kama tungekuwa tumeanza naye, umeelewa eh? Na kikosi hichi kilichokuwepo kaanza nacho msimu sasa tunaongoza ligi na hata kimataifa sasa ingine ungekuta finali tuwacheza sisi. Steve Barker kaingia kakuta kikosi cha aina gani? Tumefanya maboresho. Umeiona Simba hiyo? Ni mwalimu mwenye mbinu, ana akili nyingi. Kwa hiyo kocha wa Yanga kafukuzwa kutokana na uzuri wa Simba. Umeelewa eh? Kwa hiyo Steve Barker pamoja na Chama wake ndio alosababisha huyu bwana afanye nini? Afukuzwe.
Chama walisema mpe neno moja kwa kumalizia malizia.
Chama na miaka 17 sasa. Mimi niliwaambia mliba iPhone. Sasa iPhone kwa kawaida ukiichukua sehemu uwe na Apple ID ili uflash vitu vile ufute uingize vya kwako. Umeelewa? Kwa hiyo Apple ID walikuwa hawana, lakini baada ya kuirudisha wenyewe Apple ID yao wameitia, Chama anafanya kazi. Tena Chama amerudi yule yule wa Chama wa 19, 18, 19 ndio Chama huyu. Tena amezidi kuongezeka ubora. Simu. Umeelewa? Angalia assist anazotoa Chama, ni assist anazotoa mchezaji mmoja wa Uganda yule. Mpaka avizie mabeki wapanue wamwachie uwazi ndio apitishe assist. Chama anapitisha katikati ya mabeki. Si umeelewa? Yule ndio Clatous Chota Chama. Kwa sisi hatuna wasiwasi. Chama tunaye, tunatamba naye. Steve Barker tunaye, tunatamba naye. Wao mwalimu wao wamemfukuza, wasituingilie kwa mwalimu wetu. Lakini najua aliyesababisha mwalimu afukuzwe ni Steve Barker. Ndio kamsababishia mwalimu mwenzie afukuzwe pamoja na Clatous Chota Chama. Ndio alosababisha mwalimu afukuzwe.
Nikushukuru.
Asante sana.